Yeremia 2:27 28.
Yeremia 2:20 na ngapi?
27 28. Mungu mwenye nguvu. Unapomwamini huyu Yesu anayezaliwa, haji tu kama Yesu, bali anashuka kwako, ni Mungu mwenye nguvu. Na ndio maana hapa watu tuna ugomvi na dini fulani inasema kwani Yesu ni Mungu?
Neno la Mungu linasema,
Linasemaje?
waliambiao gogo la mti, wewe u baba yangu,
Unaliambia gogo la mti, wewe ni baba yangu. Gogo, gogo.
na kuliambia jiwe, ndiwe uliyenizaa.
Wewe jiwe, manake mamiungu ambayo hayawezi hata kupumua. Watu wanajitengeneza mamiungu ambayo pengine hayawezi hata kuongea. Wewe ndiye uliyenizaa jiwe.
Kwa maana umenipa mimi visogo,
Maana yake umemgeuzia Mungu wako kisogo, hutaki hata kumsikia afanyike kwa Mungu mwenye nguvu kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, kwenye kazi yako. Hutaki kumtambua kama yeye ndiye mwenye nguvu. Ndio
wala hawakunielekezea nyuso zao.
wakaniona sifai.
Lakini wakati wa taabu watasema,
Wakati wa taabu utakapokupata,
simama ukatuokoe.
unaliambia gogo, eti gogo linaweza likakusaidia wakati wa taabu wako, linaweza likasimama. Nisikiliza anaposema gogo na jiwe, maana yake ni nini? Kuna watu wameziweka fedha kuwa miungu yao. Sikilize, wakati wa taabu ukija, kuna watu wanakufa mle Bugando na hela wanaziacha kwenye akaunti. Maana ile hela haiwezi kumletea uponyaji, haiwezi kumletea wokovu, hata kama zingekuwepo fedha kiasi gani. Baba, malizia kwanza mstari wa 28.
Lakini wako wapi miungu yako ulioifanya?
Ziko wapi hizo fedha wakati wa taabu zako zinapofika? Wakati mwingine utakuwa unaziangalia fedha, hata zina maana, ziko wapi? Ndio,
Na wasimame hao kama wakiweza kukuokoa wakati wa taabu yako.
ndio.
Kwa maana hesabu ya miungu yako ni sawasawa na hesabu ya miji yako, e Yuda.
Yuda, kufanya mavitu yawe mamiungu kwenye maisha yetu ni kosa kubwa sana katika Ukristo wetu. Wengine ngokolo wamewafanya watoto wao kuwa miungu. Kwa sababu gani? Akichukua tu simu akipiga, hey, nitumie hela, mtoto wake ni mwanajeshi anatuma hela. Helelele, mtoto wake ni mwalimu anatuma hela. Helelele, mtoto wake si ni mhasibu wa nini? Sasa anapokaa huyu mzee hawezi akafikiria ya kwamba usalama wa maisha yake uko kwa Mungu. Yeye anauona usalama wake uko kwa watoto, anajua hata nikiugua watoto wangu watanitibisha. Ndugu, utakufa na watoto wamekuzunguka.
Amina.
Usipomfanya huyu Mungu, huyu mtoto anaweza aliyofanyike Mungu mwenye nguvu, utakufa na vitu na viacha. Kijana mmoja aliyekuwa tajiri Afrika Mashariki ameshuhudiwa habari za Yesu. Hivi sitakumalizia kweli ile habari ya yule jamaa wa Ikomaji.
Eh.
Tuliza boli tu, siku zipo zinaendelea, ngoma itamaliziwa tu. Haleluya. Kijana mmoja ambaye ni tajiri Afrika Mashariki ana kiburi kimejaa. Anashuhudiwa habari za Yesu. Anatazama na miungu yake hela, hataki kuziamini. Siku moja akaja akaugua. Alipougua akaita marafiki zake akamwambia, nileteni madaktari wote wakubwa walioko katika nchi hii. Wakapelekwa. Sana hela, kiburi. Walipoenda wale madaktari wakafika wakamzunguka. Ikafika sehemu wakanyosha mikono wakasema, tumeshindwa, hata kama ungetulipa shilingi ngapi tumeshindwa. Kijana akasema, hawa ni madaktari wa hapa nchini, wafuateni madaktari kutoka India. Wale mabingwa wakaletwa madaktari kutoka India. Wakafika wakamzunguka kwenye kitanda chake na ndugu zake wengine wako wamekaa hapo. Wakaanza kutibu, wakaanza kutibu. Ikafika sehemu wakanyosha mikono wakasema tumeshindwa. Alipofika dakika za mwisho akaukumbuka wimbo mmoja, mbele yake Mwokozi wangu, akaanza kuimba, imani
Maskini
yuko kitandani, miungu yake imeshindwa kumwokoa. Nisimame,
nisimame mbele za Mungu, sina kitu
sina kitu. Anaenda kwa Mungu yuko tupu.
kumpa, ila
Bila hata na tunda moja, je, utakuwa
Huyu Yesu anayezaliwa ndiye ambaye anamfanya kuwa mwenye usalama kwenye maisha yako. Au umetegemea mavitu ulionayo, au umetegemea mashamba ulionayo, au umetegemea watoto ulionao ambao siku ya tatu yako hawawezi kukuletea usalama. Kama unatamani Yesu aendelee kufanyika kuwa mwenye usalama wa maisha yako, pita mbele tuombe pamoja.
yangu amka
Unayetaka Yesu afanyike kuwa mwenye usalama katika maisha yako, usiangalie mavitu ulionayo, usiangalie hata suti ulizonazo. Usalama wako uelekeze kwa Yesu. Mimi ni wa kwanza natamani Yesu afanyike kwa usalama wa maisha yako.
Yako mtumishi,
Utasimama,
utasimama mbele,
una kitu.
kuna kitu cha kumpa bila hata na tunda moja, je, utakuwa
Sema Bwana Yesu, tunakuja mbele zako saa hii, tumetambua usalama wetu unapatikana kwako. Wakati unazaliwa, ninaomba ufanyike kwa usalama wa maisha yangu, usalama wa ndoa yangu, usalama wa biashara zangu, usalama kwa watoto wangu. Nisaidie Yesu, wewe ndiye uliye salama katika maisha yangu. Nikutegemee wewe kama mshauri wa ajabu, nikutegemee wewe Mungu mwenye nguvu, nikutegemee wewe Baba wa milele, nikutegemee wewe mfalme wa amani. Nisaidie Yesu, nisaidie Yesu, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mtumishi Ngoko, mwinjilisti, njoo tuombe watumishi wa Mungu. Tunatamani Yesu afanyike usalama wa maisha yetu. Karibu Baba, karibu uombe kwa sababu ya usalama wa maisha yetu. Mimi ni wa kwanza nimesema ninatamani Yesu aendelee kufanyika salama katika maisha yetu. Karibu Baba uombe.
Tuombe. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wetu ambaye ni Bwana wa utaratibu wala sio Mungu wa machafuko.
Wewe ni Baba
Bwana, tazama mbele yako kuna watoto wako ambao wamekuwa wakiwa na hamu tele ya kukaa katika amani na kupata ushauri ambao ni wa ajabu na kuwa na Baba wa milele.
wetu. Tunatamani
Mungu wetu, tunahitaji Bwana ukawape nguvu. Mungu wetu, tunahitaji Bwana ukawaimarishe na waelewe kabisa kwamba wanapokuwa wamesimama waangalie usianguke. Asante Mungu kwa sababu Bwana wewe ulisema kabisa kwamba yeyote anayekuita utaitika na utamwonyesha mambo makubwa magumu tusiyoyajua.
Yes.
Mungu, tunahitaji upeo wako na wa hali ya juu ukaweze kuwashikilia na mbawa zako. Mungu, ukaweze kuwakumbatia katika mbawa zako.
Yes.
Asante Mungu kwa sababu wewe ni Bwana wa utaratibu. Mungu, kwa sababu Bwana wewe ulisema kabisa kwamba yeyote anayekutafuta kwa bidii basi atakuwa wake.
Amen.
Mungu, tuko mbele zako, sisi ni wako kwa sababu tunakupenda na tunakutafuta kwa bidii.
Amen.
Mungu, kae pamoja na makutano haya. Mungu, kae pamoja na watoto wako hawa. Mungu, kawafanye kuwa wanafunzi wako walio hai na walio thabiti.
Amen.
Asante Mungu kwa sababu utatenda, kwa sababu ulisema ambaye mkate atapewa mkate na ambaye samaki atapata samaki na abishaye atafunguliwa. Tunaomba tufungulie katika amani. Tunaomba tufungulie katika upatanisho ambao ni Bwana wetu Kristo.
Amen.
Awe ndio mtawala wa maisha yetu. Awe ndiye yeye anayekuwa katika sisi na yeye katika yeye.
Amen.
Asante kwa yote, tunaomba na kushukuru ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana. Yule anayehitaji ushauri, sisi tupo, unaweza ukatuna tu kwa wakati wako, na mimi bado nipo. Asante sana. Barikiwe Bwana, barikiwe. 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 Barikiwe sana.